Lakini sasa tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambapo kamishna wa kaunti ya Mombasa Mohamed Nur amesema kwamba uchunguzi unaendelea kuhusiana na uvamizi wa mtalii mmoja aliyekuwa miongoni mwa watalii wengine waliokuwa maeneo ya Pembe za Ndovu baada ya kutoka kwenye meli yao mjini Mombasa kwa siku chache. Nur amesema kwamba wana imani ya kuwanasa wahalifu wowote katika vita dhidi ya magenge ya vijana, huku akiongezea kusema kwamba juma lililopita pekee waliwanasa wanachama 137 wa magenge haya ambayo pia siku za hivi karibuni wamevuruga mji wa Diani katika kaunti ya Kwale.
Mombasa sasa inajulikana kwa mambo ya cruise tourism, ambaye tumeweza kupokea meli tano kwa hii season, ambaye watu wengi sana watalii wamekuja na hizo meli na katika hizo meli iko incident moja tu imetokea, isolated incident, ambaye hapo kwa Pembe ya Ndovu one of the tourists alinyang'anywa simu. Hakuumizwa, hakuna damu imemwagika, hakuna mtu amekatwa. Kwa bahati mbaya alinyang'anywa simu, na kwa saa hii investigation inaendelea kufuata hasa wale walichukua hiyo simu. Inafuatiliwa na DCI, wanafanya ile forensic investigation yao, na tunahakika tutashika hao watu hata wakipelekea simu wapi. Lakini kuna wale wameweka kwa mtandao porojo mingi sana ya kusema kwamba Mombasa ni mbaya. Hiyo ni kama kufanya economic sabotage. Tumeweza kupambana na all the criminal gangs. Last weekend peke yake tulishika 137 people Kisauni, Nyali na hapa town. So yangu ni kusema tu ya kwamba Mombasa iko salama na mambo na kamati yangu ya usalama itaendelea kuhakikisha kwamba iko sawa.
Rabsha zilizuka mapema hii leo na kutibu